Unajua nini baby? Mimi leo nalala hapa hapa wala siondoki nyumbani mpaka kesho.
Sawa. Mimi sijaona tatizo lolote. Hapa ni kwako, unakuwa huru.
Basi sawa. Lakini baby, tutakula nini?
Hapo kwenye kupika hapo sasa ndo patamu hapo. Maana wewe unafahamu kabisa kwamba mimi sina hela. Mimi nakutegemea wewe. Umeona eh? Kwa hiyo wewe ndio utakayepanga cha kupika na mzigo nimeuona umeingia huko.
Usijali. Mzigo umeingia kwa mimi nitaenda kutoa pesa, nitanunua vitu vizuri unavyovipenda afu nakupikia. Si unajua tena.
Huyu yuko wapi?
Mume wangu.
Pokea sasa.
Nipokee?
Pokea ndiyo sasa hii.
Halo?
Halo mke wangu.
Mume wangu.
Habari yako?
Kwema, vipi hali?
Kwema kwema. Uko wapi?
Nipo hapa nyumbani.
Nyumbani?
Naosha vyombo lakini pia nilikuwa nafua. Yaani baby huwezi amini nimechoka yani.
Lakini mimi pia niko nyumbani hapa. Sasa sijui wewe uko nyumbani wapi.
Upo nyumbani?
Mimi niko nyumbani, nimerudi. Nipo nje hapa nimekuta mlango umefungwa na mimi funguo yangu nimepoteza na ndio maana nimekupigia.
Unajua mume wangu nilikuwa hapo sasa hivi. Ila sasa hivi nimetoka kidogo nipo kwa mjomba.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi nadhani nisubiri hapo hapo kwa mjomba, mimi nakuja.
Unakuja kwa mjomba?
Nisubiri hapo hapo kwa mjomba, nakuja na kufuata, nadhani nitachukua funguo afu tutarudi wote.
Amekata simu. Anasema anikute kwa mjomba.
Sasa sikia, hapo ndo pakuwa kwa mjomba haraka. Fanya haraka ndiyo, yani wewe kwa mjomba akukute kule.
Basi ngoja niende.
Bwana kajua kanachonyota, kajua kanachonyota. Yaani umekaa tu nakuta nguo mpaka za ndani zimeroa kwa kajasho. Huyu aliyeleta miti hii, miti ya kuchanua kama kamwamvuli, alitujulia kweli. Huyu anapenda kuoga huyu mpangaji huyu. Yeye kila muda anajimwagia tu, kila muda anajimwagia tu. Hapa sasa ndakaugari ndiko kula kausingizi fasta tu kanakuja hapa.
Ah, mjomba.
Ah, kamjomba.
Mjomba shao.
Marahaba za siku bwana.
Salama kwema?
Ah, kwema tutupo.
Ah, za hapa.
Ah, kama unavyoona kajua tu kanawaka.
Jua linawaka sana mjomba.
Ndio unaingia?
Bwana ndo naingia sasa hivi.
Bwana
Lakini nimeingia kama nusu saa hivi.
Ah, okay.
Naona uko nje kwenye nyumba yako mwenyewe.
Nimetulia kwenye kajumba kaulisi akana kasuti tunapiga kama unavyoona hivi, hakuna kashida. Ah, ndani ya kukariki, ndani ya kukariki bwana. Yaani ndani kajoto, feni linatoa upepo wa moto hivi.
Ah, I see.
Miezi miwili sasa kama mjomba bwana.
Bwana.
Sijakuona.
Ah, ni kweli mjomba. Si unajua tena sisi mihangaiko yetu tunapambana huku na huku na sisi ni watu wa serikali tena imekuwa mtihani.
Ni kweli. Na sasa hivi spidi ya mama huyu.
Inakuwa changamoto.
Mbio mbio tu.
Hatari sana. Ah, mke wangu yuko wapi?
Mkeo? Yaani mkeo wewe unaniuliza mimi? Hi? Mjomba bwana.
Nauliza kwa sababu nilikuwa nimempigia simu. Mimi nilifika nyumbani, sawa. Sikumkuta pale, nikampigia simu uko wapi? Akaniambia nipo kwa mjomba, nikamwambia nisubiri hapo hapo.
Kale kana roho mbaya kale wewe. Mimi sijakaona hapa kawiki kapili hapa. Akaja kanyaga hapa. Na kuna kipindi mjomba nilipigwa na kamalaria, nikamwambia nitengenezee kaugali na kanyama, weka na kandimu kidogo na kapilipili na kachumvi. Ndio nimempa katiketi kapekimbia. Mpaka leo hii sijakaona mimi.
Ina maana wiki ya pili hajakuja hapa.
Wiki ya pili sijakaona mimi kabisa. Wala kasimu kake nikipiga akapokei.
Lakini sasa mbona mimi kaniambia yuko kwako, nikamwambia nisubiri hapo hapo.
Yeye ndio kakudanganya. Kale kawongo sana kale. Ule ukoo wa uongo. Ukoo wa uongo ndio ule pale ule. Sema tu kwa sababu mapenzi nini mahaba huwezi kuingilia, mimi kajitu kazima, lakini kila nikikaangalia kwenye saiti mila zangu hivi sikaoni. Akaonekani kushoto wala kulia.
Acha nimpigie mjomba.
Weka pigie. Sema pale mjomba umeroa, umekwisha kabisa. Sijui anakupa staili gani yule mwanamke. Yaani askari mzima hana cha kuongea hapa. Mbona kasimu kama kanaitia hapa? Mbona kama nakasikia kasimu hapa?
Hello?
Pokea.
Kwema?
Wema.
Wewe mbona umesema upo kwa mjomba na mimi nipo kwa mjomba hapa upo?
Nilikuwa maeneo ya hapo hapo kwa mjomba ila nilikuwa sijafika. Sema kuna rafiki yangu kanipigia simu ndio nimetoka hapa mara moja, nipo kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako tena?
Sasa hivi nipo kwa rafiki yangu huku anaitwa Mina.
Kwa hiyo uko kwa Mina sasa hivi.
Ndiyo mume wangu.
Basi nisubiri hapo hapo kwa Mina, mimi nakufuata hapo hapo usitoke.
Eh?
Nimekwambia nisubiri kwa Mina usitoke. Eti anasema yuko kwa Mina.
Kale kawongo, ule ukoo wa uongo ule. Kale kana roho mbaya. Kale sio kajitu kazuri.
Lakini sasa kwa nini anamdanganya mjomba?
Wewe mwenyewe si ulimpata kwa uongo? Kwa hiyo mnaenda kiuongo uongo tu pale, si ndio? Alafu kwa mbali kama nilikuwa nasikia kafeni fulani hivi kanalia kacha kacha kacha.
Mjomba, wacha mimi niende huko kwa Mina. Alafu nipumzike, mimi nadhani mimi na wewe tutaongea baadaye.
Haya, hakuna kashida hapa mjomba.
Haya mjomba.
Haya haya. Hamna hata kahawa.
Ah, mjomba nimechoka bwana.
Eti huyu mjinga huyu naye huyu kumbe. Ye kanapelekwa pelekwa kadume kazima kanapelekwa pelekwa tu. Yaani kabwege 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 kabwegeka kabisa.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi?
Poa za hapa.
Nzuri tu.
Yaani shoga yangu, hapa nipo nimechoka na sielewi hata nafanyaje.
Vipi?
Si unajua mume wangu ni mtu wa kusafiri sana. Sasa leo kanipigia simu. Ananiuliza uko wapi? Nikamwambia mimi mbona nipo nyumbani. Ananiambia wewe upo nyumbani wakati mimi mwenyewe nipo hapa nyumbani. Basi ikabidi nimdanganye nipo kwa rafiki yangu Mina. Kwa hiyo shoga yangu nimekuja hapa. Naomba unisaidie kitu hiki. Kitu kimoja tu. Mume wangu atakapokupigia simu, naomba shoga wangu mwambie kweli mimi nilikuwa hapa kwako.
Shoga, mbona umechelewa?
Kwa hiyo shemeji nataka kuniambia kuwa hajafika kabisa hapa.
Shem, hajafika na kama wiki moja sijaonana naye. Tunafanya kazi ya kuwasiliana tu kwenye simu.
Ah,
Shemeji, kwani kuna shida?
Hakuna shida shemeji. Si unajua mimi ndo nimerudi leo safari na nilitegemea nitamkuta hapa, nikasema nimpitie hapa alafu niende naye nyumbani. Lakini hamna tatizo lolote.
Haya, sawa kama hamna shida.
Basi sawa shemeji, shukrani sana.
Haya, karibu.
Haya, haya, asante sana.
Na amekuulizia, nikamuuliza kwani shemeji kuna shida? Akaniambia hamna shida, nimekuja tu kumuulizia, kaondoka.
Mimi nitafanyaje?
Sasa utafanyaje unafikiri? Ndio fikiria cha kufanya.
Shoga baadaye.
Mbona halipi mrejesho wowote? Yuko kimya nao umekuwa mkubwa sana. Nataka tu nijue tu huko kwa mjomba imekuwaje. Si nimpigie simu? Lakini sasa hata kama ningempigia simu nampigia namwambia nini? Inawezekana yupo na bro sasa inakuwaje? Hapa cha kufanya acha niende huko kwa mjomba huko. Niende huko kwa mjomba nitajua cha kufanya. Mjomba. Mjomba. Unalala saa hizi?
Vipi? Wewe unataka nilae saa ngapi?
Jua kali lote mjomba, usingizi wenyewe unakuja kweli?
Hapa pana upepo hapa. Alafu unajua huko kwangu bwana, huko kuna wadudu wale kunguni usiku tunakimbizana we. Sasa hizi ndio kidogo napata karepe ka usingizi na sinzia sinzia.
Sasa mjomba, kuna habari gani mpya hapa?
Habari? Habari kavipi yani?
Sasa unajua mjomba, wewe mtu mzima bwana, alafu mwenyeji hapa, labda kuna matukio yoyote ambayo yamejitokeza katika siku mbili tatu hizi labda.
Sasa mimi ndio umenifanya chombo cha habari.
Hapana.
Wewe si upite kwenye magazeti huko uangalie habari mpya.
Kwa hakuna mpya yoyote hapa kabisa.
Wewe kaangalia kwenye magazeti huko. Ndio utapata ka taarifa kapya. Ehe, ka taarifa kengine yule kaka yako amerudi hivi.
We.
Hapa ametoka muda si mrefu hapa. Karudi.
Amekuja hapa?
Alikuja kale kama mwanamke kake kale sikajanja kajanja kale. Kale kamemdanganya eti yuko huko. Wakati huko hajakanyaga ka wiki kapili sasa hivi. Umeona eh? Kale kama mwanamke katakuwa kanatoka nje akandoa kake kale. Na yule kakako tunamjua alivyo mkali yule. Yaani siku akimkamata huyu anetoa anemfanya kale kasitulie nyumbani. Yule anaua yule kwa sababu wakati mwingine anaona hapa kama kavimba atakuwa anacho eh.
Mjomba sala kuua tena.
Yule anaua. We mtu anaenda Kongo kila siku, anaenda zake sijui wapi, Burkina Faso, Sudani, wapi. Wewe unafikiri kule anaenda kuuza dhahabu?
Basi sawa mjomba, mimi nilikuwepo basi. Mimi acha niwahi nyumbani basi.
Ndio hivyo karudi sasa, wewe hujakaona?
Mimi sijaonana naye mjomba. Sijaonana naye.
Na bado anamhangaikia mkee. Mkee sijui alikuwa wapi. Yaani yule kuna kajamaa kana chati nako kale.
Basi sawa.
Na atauliwa yule. Yule yeye nako kabwana kake ndio kama kale kajimbo nako upenda wewe nako kabwana kako. Ndio atakayomkuta yule.
Basi sawa mjomba.
We ngoja tutaona ya kwetu macho.
Hamna shida mjomba, hamna shida, atakuja tena.
Ya kwetu macho tu. Yule askari kasomea. Anaweza kakuminya hapa ukasikia mlio umetoka sehemu nyingine pi. Wana kamchezea kale ka polisi kale. Unatoka toka na kama wanaume ovyo ovyo bwana venyewe boda boda hivi.
Dogo.
Bro.
Vipi shwari?
Hai.
Nimekaa sana hapa kwako.
Umefika muda mrefu eh?
Mimi bwana nimefika muda mrefu lakini pia nimefika siku ya leo. Lakini lengo la kuja hapa kwako bwana, mimi nimekuja kukuulizia kitu kimoja. Hivi mke wangu hajafika hapa?
Shemeji. Hapana. Hapana. Unajua shemeji sijaonana naye muda mrefu sana. Si muda mrefu sana. Yaani sasa hivi nimetoka kwenye mizunguko yangu huko, sijaonana naye kabisa kabisa. Vipi kuna tatizo bro?
Hakuna tatizo, ila nimefanya tu kumuulizia.
Unajua bro unanitisha. Unaona kwamba
Hakuna, kuwa tu na amani. Basi naomba unisaidie jambo moja, kama atakuja mwambie mimi namsubiri nyumbani.
nyumbani.
Namsubiri nyumbani kule kwa sababu nimerudi na mimi sina funguo, na fungua na wewe.
Aha.
Funguo yangu mimi kidogo nimepoteza.
Kwa hiyo mwambie niko nyumbani. Ikiwezekana basi utakuja naye, sawa?
Ah, basi sawa bro.
Haya, hamna shida.
Amani ipo lakini.
Ipo kaka.
Haya.
Mungu wangu. Ni kweli unachoniambia?
Yaani huo ndio uhalisia. Sawa. Sina sababu kudanganya. Na alipofika hapa. Sawa. Jambo la kwanza kabisa ni kukuulizia wewe. Sawa. Sasa mimi sasa nilichokisema, nikasema huyu mtu hapa hajakanyaga na wala sijamuona na muda mrefu sana sijamuona kabisa. Na hajawahi kufika. Si unaelewa vizuri? Huyo akaondoka zake. Tena na bora ulivyokosa kupokea simu yangu. Maana laiti kama ungepokea. Yaani sijui kama ingekuwaje.
Sasa mimi nafanyaje? Maana nazidi kuchanganyikiwa, yaani sijui nishike wapi niache wapi. Mimi nifanyeje? Hebu nishauri basi wewe nifanyeje?
Kwani huko kwa mjomba ulipokwenda ni vipi bwana?
Huwezi amini. Kwa mjomba nimeenda, lakini kabla sijafika namuona mtu huyo yupo kwa mjomba. Ikabidi nirudi, lakini cha kushangaza kila ninapoenda naambiwa tayari kashafika kuniulizia. Hasa mimi sijui hata nifanyaje. Yaani mimi naona kama mzigo wote umeniangukia.
Huyu jamaa kama jini eh? Sasa sikia. Sawa. Hili jambo unajua ni kubwa. Na hili jambo sio la kuchukulia udogo. Na kama tukichukulia masiala tukija kusanukiwa ni balaa. Hebu jaribu kufanya utafakari katika kichwa chako, uangalie hata rafiki yako yote yule, umpangilie mazingira, sawa. Ukishampangilia, jaribu hata kwenda naye, huenda akakusaidia katika hili, ili mradi tu usolve haya mambo yaishi. Yaani asikustukie kabisa.
Hapo kama umeongea, mimi ngoja nifanye hivyo, nitafute mtu yoyote tu au rafiki yangu yoyote tu ambaye mume wangu hamjui, ndio nimwambie nipo kule. Ila sasa cha msingi usinipigie simu wala usinitafute mpaka mimi nitakapokutafuta wewe.
Sawa, hilo limeisha.
Basi mimi ngoja niwahi.
Wewe fanya hivyo.
Ah, baadaye basi.
Hapo hapo.
We mdada. Mambo poa, vipi? Safi, vipi hali? Nzuri. Hivi Penina nimemkuta?
Penina? Penina mbona kashahama tangu jana? Tangu jana usiku amehama, wamegombana na baba mwenye nyumba hataki kulipa kodi. Kabebesha na virago juu kaondoka hiyo usiku. Kwa ndo kama hivyo, yaani ilitokea ugomvi mkubwa humo ndani. Hataki kulipa kodi, kaondoka na hiyo hela ya kodi yenyewe kashasamehewa.
Mungu wangu, sasa mimi nitafanyaje?
Nakushauri kama una namba yake wewe mpigie simu. Unaweza ukampata, lakini ndo kama hivyo.
Mimi hapa ndo napopagawa, yaani nachanganyikiwa mimi. Kila napoenda majanga, kila napoenda kutafuta msaada, msaada una.
Ah, kamjomba.
Ah, mjomba.
Vipi?
Ah, safi mjomba.
Vipi akajafika huko?
Ah, sasa mjomba, wewe unadhani angefika hapo ungenikuta mimi niko hapa nje?
Na ukakapigia kasimu kanasemaje?
Kila nikimpigia simu ana kazi tu ya kunidanganya. Mara ananiambia sijui niko wapi, mara niko wapi. Nikienda hiyo sehemu tena simkuti. Yaani mpaka najiuliza kwa nini ananifanyia hivi. Kwa mwisho wa siku nimeamua tu bora nije kumsubiri nyumbani mpaka atakaporudi.
Ah, pale si alikwambia yuko kwa kina Mina, sijui Minya.
Yaani mjomba, unadhani basi huko kwa kina Mina aliposema yupo? Mimi nimefika mpaka kwa huyo Mina. Nimefika pale namuulizia Mina, anasema ana wiki hajawahi kumuona kabisa. Na hajafika pale kwake, anaishia kuongea tu kwenye simu. Sasa kwa nini anafanya hivi?
Kale nako
Yaani kwa nini mimi sielewi?
akajitambui kale.
Lakini mjomba, mimi yaani nahisi kuchoka, nahisi kuchanganyikiwa.
Twende ukalale nyumbani basi.
Mjomba, nikapumzike kule wakati nina kwangu. Hapa nikapumzike kwa nini? Mimi namsubiri hapa hapa mpaka hapa.
Najua kale nako katatizo kake akajitambui. Yaani akajitambui kabisa. We mke wa mtu umeweka makope kama vile kuti la mnazi, yani kikiri kikiri nyingi. Ah,
Yaani mjomba, mimi mpaka nashangaa. Yaani mwanamke kama yule alitakiwa kugundua kabisa kama mume wangu alikuwa hayupo.
kamerudi.
Na sasa hivi amerudi na alikuwa yupo ndani ya miezi mitatu. Lakini sasa hivi nimefika tena bado ananizungusha jamani.
Basi pale ulipoondoka na kaasira nikasema ah, unajua maamuzi ya kaasira sio mazuri, ngoja nifuatilie huko. Sije ukambomoa kichwa bure mtoto wa watu yule. Alafu ikawa kakesi kengine. Ndio maana nikaja kukuona huko. Kila sasa cha msingi unajua ni uvumilivu tu. Umeona, wewe kavumilie, kakija tena si unachukua maamuzi ya hasira. Kakija wewe ongea nako vizuri. Elekezaneni vizuri, mambo ya kubomoana bomoana haya sio mazuri. Watu wenyewe roho zao siku hizi wala sio za kama za zamani. Hazina uvumilivu, nampa mtu kakibao kanakupa. Basi haya mjomba, ngoja nitembee tembee hivi.
Hamna shida mjomba.
Haya.
Haya. Ah, yaani kweli kweli. Ah.
Wewe dada wewe. Mchana kweupe. Unafanya nini hapa?
Nimesimama tu hapa dada yangu.
Wewe acha jajajaja zako hapa. Unakuja kusimama kwangu hapa? Unajua nimelala kule ndani nikawa naweweseka. Ninaota ndoto nilikuwa makaburini. Kumbe nikajua kabisa kwamba nje kuna mchawi.
Mimi tena nimekuwa mchawi?
Wewe mchawi. Yaani mtu unazunguka kabisa na kuna unazunguka kabisa tena unaweka dawa kabisa, unanuia dawa, unanuia dawa. Dada mchana kweupe. Sikiliza, kwetu tumeaga. Mimi nimeaga. Maana nimekuona tu, mara unasema mwenye nyumba asiolewe, sijui nini, unazunguka zunguka unazungumza. Nakwambia hivi, nikuolewa nitaolewa. Nakwambia dada, hapa nikwambia hivi, dawa zako hazijanipata kabisa kwa sababu nimekuona. Na nenda kamwambia aliyekutuma kwamba yule mtu nimeenda ameniona. Mwanga gani unakuwa na smartphone? Mwanga gani unakuwa mweupe?
Ha! Jamani we dada, mimi nimesimama tu hapa kwa amani. Sasa mimi nimwage dawa za nini jamani?
Sasa sikiliza, mimi nataka nikwambie kwa taarifa yako, mimi nitaolewa, huu mtaa watu watacheza vigodoro, watu watavaa madira, mwingine atapasua hapa, mwingine atapasua hapa, mwingine atapasua hapa. Nakwambia mtaa huu, mtaa mzima watu watajua mimi nimeolewa. Nakwambia kuolewa nitaolewa. Tena ulivyofanya hii, mwezi hautaisha hapo utasikia kuna harusi.
Basi nisamee dada yangu, mimi sikuwa na nia mbaya, naomba unisamee basi.
Nia mbaya ipo kwa sababu umeitaka wewe. Kuja kwangu unanifanyia wangu, unazunguka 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 unamwaga dawa, unazunguka unazunguka unamwaga dawa. Ulikuwa una ajenda gani na mimi? Ah! Ondoka. Rudi, rudi, rudi kwanza. Rudi, chukua chota mchanga hivi. Ondoka dada, ondoka. Chukua mchanga hapo. Najua. Ah, beba mchanga, beba mchanga ondoke nao. Beba.
Dada, mimi sijaweka dawa hapa.
Ah, beba, beba, beba. Beba. Mwanga mweupe, beba. Mchezo na smartphone. Haya, nenda. Na zile ndoto zako zikakurudia wewe mwenyewe. Na kama ulipanga siolewi, na sasa naolewa sasa. Nakwambia nenda, nakwambia ninaolewa. Hapa mtaa mzima hapo watajua mimi nimeolewa. Yaani kuja kunirogea mchana. Yaani mchana kabisa anazunguka, anaroga, sijui nini nini. Nakwambia umechemka. Na ulipanga mimi nakwambia nitaolewa. Na ndoa itafungwa hapa, watu watacheza vigodoro, watu watakula ubwabwa, hapa watu watavaa vijela, mwingine atakichana huku, mwingine nakwambia nitaolewa. Fanta Passion. Pineapple. Energy drink. Shell.
Sufuria za bati.
Mina, naomba unisaidie, jua mimi ndo nakutegemea wewe. Naomba usiniangushe rafiki yangu. Yaani mimi ndo nayekutegemea wewe, sina mtu mwingine anayemtegemea. Naomba unisaidie. Mume wangu mwenyewe ni mkorofi kama unavyomjua. Naomba unisaidie rafiki yangu kwa hilo. Yaani maana sielewi hapa nipo nimepagawa. Hata sijui nafikaje huko nyumbani. Basi ndio hivyo shoga yangu, naomba unisaidie. Si unajua mume wangu mwenyewe alivyo mkorofi. Yaani mwenyewe hapa nipo sielewi. Yaani kichwa changu chenyewe kimepagawa. Sijui nafanyaje. Naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Mjomba.
Mjomba.
Shikamoo mjomba.
Kuwa upate yako na we bwana. We vipi unahangaika na kakitu gani wewe?
Kwa nini mjomba?
Mume ukaja kwangu pale. Maona? Wewe unamdanganya huko kwangu, wewe kwangu umekanyaga lini mara ya mwisho?
Yaani mjomba iko hivi. Yaani mimi nilikuwa pale pale nyumbani kwako. Yaani nilikuwa bado kidogo tu niingie pale ndani. Sasa nikamwona rafiki yangu, yaani yupo kwenye hali mbaya, anaumwa, anajisikia vibaya, ikabidi nimpeleke nyumbani.
We dokta. We tatizo lako uongo. Na sasa hivi umeweka hayo makope hata mvua ikinyesha urowi.
Sasa mjomba, basi nilikuwa naomba unisaidie basi twende pale nyumbani ukaongee na mume wangu.
Nikaongea na mumeo niongee naye nini, naanzia wapi? Naanzia wapi? We mwenyewe unadunda dunda kama kakitenesi. Eh? Yaani shida yako wewe uongo, uongo umekutapakaa mpaka kasura ukipaka mafuta hayakorei. Hata mafuta ya mgando yanapauka kwa uongo.
Sasa mjomba, naomba basi, yaani mume wangu kwanza unajua alivyokuwa mkorofi.
Eh.
Mimi hatonielewa mjomba, twende wote pale nyumbani.
Sasa kwa nini hautuliwi?
Mjomba, mimi mbona nimetulia?
Wewe umetulia unidanganya. Leo hii unasema nikusaidie, mimi kipindi kile naumwa tika tika, nakwambia nipikie ka ugali na kanyama na kandimu na kapilipili na kachumvi. Ndio mbio nimekupa ka pasipoti. Leo hii nikusaidie na kusaidiaje sasa?
Basi mjomba, basi naomba unisaidie mjomba.
Sasa mimi nitakusaidiaje? Yule kaja nyumbani kwangu, maona haja kukuta na umekadanganya uko kwangu. Nimeenda kwake huku ndio nimekakuta bwana, imekuwaje nimekatuliza tuliza, lakini kana hasira.
Basi twende basi, tukifika pale unaongea naye mjomba, wewe atakuelewa.
Anielewe wapi bwana? Hiyo inaitwa mwana kulifogeti, mwana kulitafuta, mwana kuligeti. Eh. Yaani mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Kwa hiyo mjomba.
Eh. Kwa hiyo mjomba.
Lakini mjomba, wewe ndo mjomba, naomba unisaidie.
Ah. Wewe unataka kusaidiwa?
Ndiyo mjomba.
Utatulia?
Kwa Mungu mjomba anakuapia, nisaidie, ndio tu pale ukaongea na mume wangu, kila kitu kitakaa sawa mjomba.
Kwani una tatizo gani? Hebu nieleze.
Ah, sina tatizo lolote mjomba.
Ah, twende sasa nikakusaidie.
Ah.
Tangulia mwenyewe.
Sawa mjomba.
Yaani kama mwanamke kanarukaruka kama kitenesi bwana. Wewe umeolewa na kaskari, tulia. Wako kabati. Unakaletea ujinga kabati.
Kwa hiyo mjomba, unasema huyu alikuwa wapi?
Eh. Aka bwana kamjomba kusema kale ka ukweli kale, ka ukweli hasa. Aka kalikuwa kwangu. Sema sasa nikakuletea kidogo masiara nione ka askari kanalia. Nikakutingisha hapa akajafika wiki ya pili lakini kalikuwa kanakuja bwana.
Kwa hiyo alikuwa kwako. Sawa sawa.
Kalikuwa kwangu kamefagia pale kamepiga kadeki.
Kwa hiyo wewe ulikuwa kwa mjomba kule.
Nilikuwa kwa mjomba.
Wewe kasamee tu maisha yaendelee kama mwanzo bwana.
Basi sawa mjomba, mimi bwana nakuamini sana kwa sababu wewe ni mjomba wangu.
Ndio.
Siwezi kukutilia shaka katika lolote. Kama wewe umesema basi mimi nadhani limepita hilo. Ila mjomba, tuachane na hayo, hayo yashapita.
Haya yamepita eh.
Mimi bwana nilikuwa nimekuja na zawadi zenu.
Ah, unakata wadi.
Lakini hizi zawadi ni za watu wao.
Watatu.
Yaani wewe mjomba wangu, mke wangu kipenzi na mdogo wangu.
Ewa.
Kwa hiyo hizi zawadi zote zinatakiwa niwagaie nyinyi wote.
Sasa kamdogo kako kale kako wapi?
Kale kanazurura, we ungegawa tu sasa hivi hapa kila mtu ape na chake.
Hapana mjomba, unajua zawadi siku zote inapotolewa inabidi wapate watu wote. Ikitokea nimewapa nyinyi alafu mdogo wangu mkaja kumpa baadaye, ataona kama nyinyi niliwapendelea. Hii ni kama surprise, inabidi muwepo wote ndio niwape zawadi.
Kakaikuta kakwake katakuta.
Tufanye kitu kimoja mjomba, mimi simu yangu sasa hivi imeisha chaji. Nataka mke wangu ampigie mdogo wangu aje.
Mpigie haraka bwana.
Nimpigie?
Kapigie tuje tugawane hapa bwana.
Mpigie.
Sheria sheria utamkuta kamwana sio kakwako tena. Kanaita.
Kama. Alo?
Wewe ulikuwa wapi? Kuzurura zurura tu sasa tupate kazawadi hapa unachelewa chelewa. Mjomba kawa mambo hayo.
Mjomba, kabla ya yote mimi nataka nikwambie kitu ambacho wewe hukufahamu. Na hawa wawili, yaani mke wangu pamoja na mdogo wangu, walikuwa hawajui kama mimi nakifahamu. Hawa wawili unawaona hapo wana mahusiano ya kimapenzi.
Ha!
Na juu ya yote walikuwa hawajui kama mimi nafahamu kila kitu. Lakini mimi nafahamu kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka situation hii ya leo mimi nilikuwa naijua.
Shoga yangu, sio kwa kupendeza huko. Shoga umependeza. Shoga unawaka. Hey! Huyo mzee wako kweli anakuhudumia shoga yangu. Yaani umenawili kuanzia kwenye unyayo hadi kichwani shoga yangu. Mungu akupe nini? Kila kitu umepata, mume umepata na anakutunza. Hongera shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Lakini Mona, kuna swali mimi nataka nikuulize. Hivi uliwezaje? Ulitoa wapi ujasiri kuolewa na yule mzee? Yaani unajua mpaka ile siku ya ndoa yako mimi nikawa najiuliza sana. Eti babako anaita, "Oh, naomba watoto zangu mnyanyuke mje mbele." Nikajiuliza maswali, hivi kweli baba yako ni wa kumzaa yule mzee? Yaani nilijiuliza maswali nusu nicheke. Lakini nikasema kweli shoga yangu ameupiga mwingi. Uliwezaje Mona kuolewa na yule mzee? Ulitoa wapi ujasiri? Hebu niambie.
Shoga yangu, nimeolewa kwa sababu umri wenyewe unaenda. Afu isitoshe, mwanamke kuishi saizi bila ndoa ni aibu. Yule mwanaume sio kwamba nimempenda. Yaani nipo naye kwa sababu ya hizo mali zake. Kwa sababu tu nikiwa na mahitaji madogo madogo ananihudumia.
Mona bwana. Kwa kumbe mwenzangu ulifuata hela pale.
Mimi tena
Hongera shoga yangu.
nachelewa wapi shoga yangu mjini hapa?
Hey, hatari kweli umeupiga mwingi shoga yangu. Hongera.
Yote tisa shoga yangu. Kuna bwana ambaye niko naye.
Bwana mwingine tena?
Sasa huyo ndo nampenda. Achana na huyo mzee. Yaani huyo namtumia tumia namchuna.
Wewe tena.
Mambo yangu yaende hivyo mjini hapa shoga yangu. Ai, unachelewa nini?
Haya, bwana gani tena huyo ambaye yani unampenda kutoka ndani ya moyo wako?
Yaani huyo nampenda. Kwanza ni yaani umri wangu. Umeelewa? Ni kijana mwenzangu.
We.
Yuko yaani anajua kunihendo. Mwenyewe nikiwa na mahitaji ya mwili wangu namtafuta mama. Tunaenda guest huko. Mama tunafanya ya kwetu. Yaani ananichosha, ananifanyia mambo ambayo sijawahi kufanyiwa. Yaani nikitoka hapo mimi nakwambia mwepesi. Nikitoka hapo yaani nakwambia haja zangu zote zimeisha mama. Upo?
Wacha we. Hongera shoga yangu.
Wewe unadhani bure? Aha.
Ni nani huyo mwanaume shoga yangu?
Mume wako wewe ana mdogo wake. Huyo mdogo wake ndio huyo bwanangu mimi sasa.
Mdogo wake huyu mume wangu mimi. Shoga, umeupiga mwingi.
Mimi tena.
Haya shoga yangu, hongera zako. Nikusindikize.
Wewe. Mambo.
Poa.
Sama siku ya mwanamke.
Safi guys.
Jamani, umependeza.
So mimi wewe hapo.
Aisee, umekuwa kakubwa hiyo.
Kwa hiyo tegemea nitakuwa mdogo mpaka lini?
Kipindi kile ulikuwa kembamba, sasa hivi kidogo na nyama zimetokaga eh.
Kama wewe hapo. Sasa umekuwa na kitambi.
Ah, kawaida. Si unajua sasa hivi mimi nimetoka zangu kula.
Kweli.
Za miaka.
Safi, lakini wewe ni mbaya mbaya.
Nimefanyaje tena?
Kwanza first of all guys, you look smart.
Tuna maisha tena, unajua maisha yakisha kwa hivyo kidogo na yeye unajivutavuta hivyo hivyo.
Tazama mashavu.
Hata wewe mwenyewe unapendeza, sio kwa hivyo.
Ai.
Niambie.
Mimi niko poa.
Aisee, una tabia mbaya. Miaka 4 umenigaya kweli jamani.
Oi.
Ukanikimbiaga kabisa, ukaenda zako huko Kenya, ukifika Kenya huko, si ndio ukaolewaga jamani, ukaniacha mtoto wa watu, mimi nalia na kutafuta, nasema Martha yuko wapi? Martha yuko wapi? Kila nikipiga simu haipatikani. Kila nikikuulizia unaniambia Martha yuko huko Kenya ndio ameenda kwenye masomo. Jamani, hata kunitafuta na namba yangu nayo wewe.
Ah, Mungu bwana sio hivyo. Basi siweke simu. Of course mimi unajua nimeenda Kenya kwa sababu ya masomo tu. Na baada ya kumaliza chuo nimerudi nyumbani of course. Kama unavyoniona nina mwaka nasugua gaga nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivi uko nyumbani?
Of course niko nyumbani.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kazi umepata, sio? Hongera sana, Mungu akubariki mama, kwa sababu najua ukisoma sana unatakiwa pia upate kazi, lakini ukisoma alafu ukikaa nyumbani tu una kazi mtihani.
Usiniambie. Hata mimi najua uko ofisini sio kwa.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo amenijalia na mimi niko ofisini, nipo kwenye kazi zangu hizi za kiserikali, tunaitumikia taifa tena. Ndio tumechagua maisha ya kulitumikia taifa na kuwatumikia wananchi. Tutafanyaje? Ndio maisha tulikuwa tunayapenda.
Sawa bwana, kwa hiyo kaamua kukata kabisa kila kitu line.
Ah, no, unajua nikwambie kitu. Mimi kwa kipindi kile ambacho mimi na wewe tuliachana kidogo, tulipotezana, nimekaa muda mwingi nikiwa sina mahusiano. Sawa? Nikiwa nakusubiri na kusubiri, lakini mwisho wa siku nikasema huyu mwanamke hapatikani. Sijajua kwamba huko alipokwenda amepata mahusiano mengine huko au la. Kwa vile ninavyokuwa nakupenda, sikujua namna gani nifanye. Ila baada ya kuona muda unakwenda na umri unakwenda, nikasema acha nifanye chaguo sasa. Baada ya kuingia serikalini, ikabidi mimi nioe. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza mimi na wewe nimeoa, nina mke, nina mwanamke wa age yako. Mwanamke nimemuoa, mwanamke ambaye ana nidhamu kama ambavyo ilivyokuwa wewe. Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye kiukweli nampenda. Kwa hiyo niliamua kuachana na maisha ya ujana. Kama unavyojua mimi mambo ya ujana wakati mwingine siyapendi. Niliachana na mambo ya ujana nikasema acha nianze maisha yangu. Hivi nilivyo sasa hivi mimi ni mume wa mtu. Nikipambana huku najua kabisa na mwenzangu nyumbani anataka ugali. Tumeingia kwenye majukumu.
Basi sawa. Niseme tu ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Sababu jambo la ndoa ni heri.
Naam.
Pengine haikupangwa lakini si unaona bado tuko marafiki.
Ah, ya najua.
Nadhani mahusiano yangu mimi naweza yameweza kukata, lakini kwa nafasi fulani hivi urafiki upo.
Kwa hiyo vitu vyako hujaviacha hiyo na vituko hiyo.
Siwezi kuacha, labda nikiolewa sawa.
Kwa hiyo uko single.
Yeah, I'm still a single girl. Nini?
Ndio hivyo kwa sababu mshaoa. Mshaoa tena huwezi, najua sisi Christian hatuwezi kuwa na kuoa mwanamke zaidi ya mmoja.
Haya bwana, sawa.
Ukimuoa huyo ndo maisha yako, labda afe.
Kisirisiri unaweza.
Ah, naweza wapi mama? Aha. Kwa hiyo huko ndo nyumbani?
Yeah, nyumbani mimi ni nyuma hii nyumba kwa mbele pale.
Ah, okay. Sasa mimi nilikuwa naenda zangu hivi lakini sio sehemu rasmi sana, sio ambayo natakiwa niwahi. Nilikuwa naenda tu kuna mtu namfuata. Mimi nadhani tutafute sehemu tukae, tupige story, tule, tubadilishane namba, tubadilishane mawazo. Sawa?
Serious. Unajua kwenye mambo ya kula mimi niko.
Wewe si unapenda kuku?
Yaani anajua kunihendo. Mwenyewe nikiwa na mahitaji ya mwili wangu. Namtafuta mama. Tunaenda gesti huko. Mama tunafanya ya kwetu. Yaani ananichosha, ananifanyia mambo ambayo sijawahi kufanyiwa. Yaani nikitoka hapo mimi nakwambia mwepesi. Nikitoka hapo yaani nakwambia haja zangu zote Zimeisha.
Nakwambia bado naendelea kucheka. Sichekeshe mimi ujue. Huo ndio ukweli wangu wa mwisho. Tofauti na hapo sina cha kukuambia kingine chochote.
Martha, naona saizi shoga yangu umekuwa mshauri wa mapenzi. Umekuwa kungwi. Eh? Umekuwa mshauri wa mapenzi ya watu. Nishakwambia masuala yangu mimi hapa achana nayo. Kwani wewe huwezi kuishi maisha yako? Eh? Eti huwezi kuishi bila kumfuatilia Mona. Kila saa Mona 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 Mona. Au unamtaka huyo mzee?
Mona, nikufuatilie kwa kitu gani wewe? Nafahamu ndio sijaingia kwenye ndoa. Huenda sijui utamu wa ndoa, lakini naelewa hata kwa uchache. Mimi ni mtu mzima na naona kwa ndugu zangu, dada zangu, hata watu waliotangulia basi kuolewa wanazungumza. Mwana, ndoa sio kitu cha mchezo cha kuchezea ovyo ovyo. Cheza ujanani, ukishaolewa basi tulia. Kuna kitu gani ambacho bado unakitafuta wewe? Naelewa kwamba ni mrembo, una macho mazuri, unavutia kwa kila mtu. Lakini mwanamke ameumbwa kwa mwanaume mmoja tu. Hakuna mwanaume anaweza kushare mwanamke wake na mwanaume mwingine kule. Ila wao tu toka mwanzo wanaweza kushare na sisi. Tunaweza kujipanga watu wanne, ni sawa, si anakuhudumia. Mbona umeolewa na mume wako, tulia basi.
Martha, maisha yangu mimi hapa wewe hayakuhusu. Umeelewa? Maisha yangu mimi nayajua mwenyewe. Huo mziki niachie mwenyewe. Upo mama? Au mengine huko unakoenda huko na huko unakochokonoa huko unaenda siko dadangu. Upo? Afu naona unajizungusha zungusha muda wote unazunguka zunguka unaenda huko. Sikuelewi pointi yako ni ipi hapo?
Mona, najizungusha. Basi ndio kwenye point. Hivi unadhani kwamba mimi Martha sifahamu kama unatembea na mdogo wake Muungwana? Hilo nalo ni siri pia. Si peke yangu, kuna watu wote wanafahamu wewe kwamba unatembea na mdogo wake Muungwana. Huoni kama unamweka kwenye wakati mgumu huyo kijana? Anakupa nini wewe huyo? Mwanamke ndo kila kitu kwa sababu ya utu uzima aliokuwa nao. Kama kumpenda kwa nini usingezungumza mapema? Mwanaume havutiwi na chochote kwa mwanamke zaidi ya tamaa tu, atakutumia na kukuacha. Tuachane na kutumia basi. Unamweka kwenye wakati mgumu yule mdogo wake na nani na Muungwana. Maisha yako yataendelea, lakini yeye yule. Hakunaga mtu mwenye hasira kali kama mwanaume. Kaa mbali na mtoto wa watu. Siongee kwa sababu labda mimi naweza nikaa namhitaji yule kijana kwa sababu hajaoa. Mimi naweza nikatafuta maisha yangu na mtu mwingine. Ni ushauri nimekupa.
Hauna mada nyingine? Eh? Naomba uachane na hizo mada. Nishakupa onyo. Kama una story nyingine naomba tuondoke.
Mona,
Twende.
Kama Mona ameshindwa kunisikiliza, acha nifuate mdogo wake Muungwana. Yeye huenda akanielewa. Nimwambie achane na Mona, maana Mona ni mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu.
Karibu. Bila shaka ni mgeni wangu eh?
Njoo hapa. Rudi hapa. Sikiliza nikwambie. Hiki ulichokiona hapa, nikikisikia sehemu yoyote kwa mtu yoyote, hatutoelewana. Yaani nakwambia hivi, mimi na wewe ama zako ama zangu. Nadhani umenielewa. Maana unaulizwa kama ni mgeni wa huyu umekaa kimya. Sasa ninaomba ufunge kopo lako hivyo hivyo kama ulivyokaa kimya hapa. Nadhani umenielewa. Potea.
Sio tena kwa kujazia tu. Sawa. Hicho kidomodomo chako hicho. Hicho kidomodomo chako hicho. Sasa ole wako ulichokiona hapa nikisikie huko mtaani. Wewe nitakachokufanya. Toka.
Potea! Mwana Isaya. Bibi, tutafanya nini sasa? Tumeshapagawa sasa. Tunafanyaje?
Sikiza nikwambie. Sawa. Wewe usipagana vitu vidogo vidogo kama hivi. Eh? Hivi huoni mtoto hapa peke yake ni zito. Sidhani kama kitatokea kibaya chochote. Hamna kibaya chochote bwana. Hebu twende twende. Twende.
Lakini mimi naogopa.
Hakuna cha kuogopa bwana hapa, unaogopa nini?
Naogopa.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza mimi na wewe nimeoa, nina mke, nina mwanamke wa age yako. Mwanamke nimemuoa, mwanamke ambaye ana nidhamu kama ambavyo ilivyokuwa wewe. Unaelewa vizuri, ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye kiukweli nampenda. Kwa hiyo niliamua kuachana na maisha ya ujana. Kama unavyojua mimi mambo ya ujana wakati mwingine siyapendi. Nimeachana na mambo ya ujana nikasema acha nianze maisha yangu. Hivi nilivyo sasa hivi mimi ni mume wa mtu.
Sikiliza nikwambie. Hiki ulichokiona hapa, nikikisikia sehemu yoyote kwa mtu yoyote, hatutoelewana. Yaani nakwambia hivi, mimi na wewe ama zako ama zangu. Nadhani umenielewa. Maana unaulizwa kama ni mgeni wa huyu umekaa kimya. Sasa ninaomba ufunge kopo lako hivyo hivyo kama ulivyokaa kimya hapa. Nadhani umenielewa. Potea.
Martha, hivi unachokiongea una uhakika nacho kweli? Yaani mbona nashindwa kuamini juu ya maelezo ambayo mimi unanipa? Hebu niambie ukweli. Kuna ukweli gani hapa katikati ambao wewe unaufahamu?
Muungwana, nadhani unaweza usinielewe kwa hicho ninachokueleza. Huo ndio ukweli usiopingika. Nimeenda mwenyewe, nimerudi mwenyewe. Kwa hiyo siingizii ili kwa sababu mimi nakupenda ama tulishawahi kuwa wapenzi au natia wivu. Ni wewe na maisha yako, una mtu mwingine kwa sasa, sio mimi. Natambua ulivyo. Sitamani kwa sababu baada ya kuachana nawe labda niingie kwenye matatizo, uingie kwenye matatizo. Tumeachana vizuri. Ninachokwambia ni ukweli. Na cha kusikitisha zaidi, ndio maana nimeona nimeogopa kukuambia mwanzo. Nitaka iwe siri, lakini haiwezi kuwa siri tena. Huyo huyo mdogo wako anatembea na mwanamke wako.
Mdogo wangu mimi? Ah, hapana, sio kweli. Masa katika hili bwana, mimi nasema sio kweli. Mdogo wangu na ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, eti leo atembee na mke wangu? Hapana. Yaani wewe niambie tu labda kama ni mtu mwingine umemuona au la, lakini mdogo wangu jinsi anavyonipenda, anavyoniheshimu mimi kaka yake, eti leo aje kutembea tu na shemeji. Martha, hapana, kwa kweli katika hilo mimi sikubali wala siwezi kuafiki. Wewe sema tu pengine umeona vibaya, sema tu nimeona vibaya Mungu, lakini sio kusema kwamba mdogo wangu hapana, aisee, wala sikubali.
Nisikilize nikwambie sasa. Niliona kwa macho yangu mawili. Sikupepesa ya macho. Kwa nilichokiona ilikuwa ni kitu kidogo, labda nikuletee kitu gani uangalie, sijui uamini. Kama uniamini basi. Lakini nimeona nilikuwa mimi. Sikuwa na mtu mwingine ingeweza kuletea hapa kwambie.
Lakini inawezekanaje jamani? Yaani mdogo wangu kuzaliwa. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi labda nikuombe unisaidie kitu kimoja. Kama kutakuwa na uwezekano wa wewe kunitafutia hata ka ushahidi tu ambako mimi kataweza kuniaminisha kwamba kweli mdogo wangu anatoka na mke wangu. Ukiniletea hako tutakuwa umenisaidia sana. Nakuomba lakini.
Mungu anaogopa. Lakini kwa sababu umetamani, unaniamini?
Mimi nakuamini sana.
Yaani sitaki niweke mapenzi mbele ya hii kazi. Lakini kwa sababu unajua ni nini unahitaji, nitakutafutia ushahidi kwa macho yako utaona.
Haisemi nitashukuru sana kwa kweli. Yaani mimi nitakushukuru sana. Sisemi nakushukuru vipi, ila nitakushukuru sana. Yaani unajua mpaka sasa hivi mimi nimeshachanganyikiwa.
Mimi naondoka. Hilo likae juu yako. Ila tu nikuombe kitu kimoja. Sitamani wewe na mdogo wako mkagombana, wewe ndo kaka mkubwa. Kwa unajua mambo ya kufikisi na kufikisi vipi.
Hamna shida. Mke wangu,
Ndio mume wangu.
mimi kuna kitu kidogo nataka nikwambie, pengine ni kitu ambacho wewe hukijui. Unajua mpaka nafikia hatua ya mimi kukuoa wewe na kukuweka ndani, maana yake mimi nilikuwa nakupenda kwa dhati na nimekupenda kutoka moyoni kabisa, na ndio maana nikafikia hatua ya kukuoa wewe na kukuweka ndani na kukufanya mke wangu halali kabisa. Na si hivyo tu, hata kipindi cha nyuma kabla ya kukuoa nilifikiria vitu vingi sana. Binafsi yangu, baada ya kuona umri unakwenda, nimeshafanya mambo mengi sana katika ulimwengu. Nikasema acha sasa nioe, niwe na mwanamke mmoja nitakayetengeneza naye ndoto, atakayekuwa mwanamke wangu halali kabisa. Ndio nikafikia hatua ya kukuoa wewe na nikaachana na mambo mengine yote ya ujana. Sasa nina swali kidogo nataka nikuulize. Vipi upande wako? Je, wewe kuolewa na mimi ilikuwa sehemu ya ndoto zako? Yaani ulinipenda au uliolewa na mimi tu ili mradi utimize baadhi ya ndoto zako ili usionekane mwanamke mjinga, mwanamke ambaye pengine umri wake unakwenda bila kuolewa?
Mume wangu, kiukweli mimi nakupenda sana. Japo mwanzo wakati unanioa sikuwa nakupenda kivile, lakini kadri nilivyoendelea kuishi na wewe nimekuwa nikikupenda siku hadi siku. Kwa hiyo nakupenda sana mume wangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Nashukuru sana. Unajua wakati mwingine tunasema katika maisha lazima tuulizane. Unapokaa na mwanamke wako lazima umuulize, lakini pia unapokaa na mwanaume wako pia lazima umuulize. Unajua nimesema hivyo kwa sababu wanawake wengi na baadhi ya wanaume wengi sana wanaingia katika mahusiano ama wanaingia katika masuala ya ndoa haya, si kwamba wamewapenda baadhi ya watu, ila wengi wanaingia katika haya mahusiano kwa sababu tu wasiaibike kwenye mitaa yao, waonekane ni watu ambao wameolewa, ili watimize ndoto zao za kwamba na mimi sijazeeka bila kupata ndoa. Na ndio maana unakuta baadhi ya wanawake wanakwenda kuishi na watu ambao hawakuwapenda. Hii ni kwa sababu tu walitaka kuolewa. Na baadhi pia wanaume nadhani wanaishi na watu ambao hawakuwapenda pia. Lakini kama umesema unanipenda, mimi nashukuru sana. Basi kaniandalie chakula mimi nile.
Haya Mume wangu, au kuna swali lingine?
Hapana, sina swali lingine kwa kweli.
Wewe. Haya.
Haya mama.
Ehe, shoga yangu, kulikoni?
Ujue rafiki yangu, yale maneno uliyoongea siku ile yameniingia sana kichwani. Labda tu nikwambie ukweli. Yaani huyu mwanaume ambaye amenioa sijawahi kumpenda kabisa. Yaani sijawahi kumpenda kabisa. Ni vile tu basi niliamua kuolewa ili hata na mimi wasichana wenzangu wasiweze kunicheka. Na yote imesababishwa nilikuwa na mahusiano. Kuna mwanaume nilikuwa naye nilikuwa nampenda sana, tena sana. Lakini cha ajabu yule mwanaume alinisaliti. Alivyonisaliti akaoa mke mwingine. Na mimi nikapata hasira tangia hapo, nikasema mwanaume yoyote nitakayekutana naye akinitangazia ndoa tu naolewa. Haijalishi ni mwanaume wa design gani, naolewa tu kuficha hii aibu ya kuonekana kwamba sijafanyaje, sijaolewa. Basi alivyojitokeza huyu mwanaume akaniambia ananipenda. Nikamwambia kama unanipenda nioe. Ndio akawa amenioa. Lakini shoga yangu, kusema kweli kumuogopa hata Mwenyezi Mungu, huyu mwanaume simpendi hata kidogo. Yaani hata Mungu mwenyewe anashuhudia. Yaani simpendi kabisa. Yaani simpendi kabisa huyu mwanaume. Ni basi tu nikosa namna.
Ehe, shoga yangu, nipe mkanda mzima sasa. Umechukua maamuzi gani mpaka sasa hivi?
Nikwambie tu sasa hivi nimempata huyo mkaka. Upo saizi yangu. Yaani nitakayempenda kutoka ndani ya moyo wangu. Unajua mapenzi ni hisia eh? Na hasa ukipata mtu unayempenda unafili raha zote. So huyu mwanaume wangu mwenyewe anaonekana kwanza kanizidi umri mkubwa, mimi simtaki, nataka nitafute yaani mwanaume wa hadhi yangu. Na unajua kwanza mume wangu ni mtu wa kusafiri sana, mara miezi 6, mara miezi 3. Kwa hiyo hapo ndo nitakapopata chance ya kufanya mambo yangu na mimi. Hatajulia wapi? Hawezi jua. Yaani na mpaka aje ajue, atasubiri sana. Yaani ndo nishaamua kuingia vitani. Natafuta saizi yangu tutakaoendana. Hatari shoga yangu.
Shoga yangu, ulikuwa wapi siku zote? Najiuliza ulikuwa wapi? Kwanza mume wako hawezi kujua. Si unajua si wanawake tulivyokuwa na siri.
Hatari shoga yangu, yaani.
Nadhani katika hili hakuna swali lolote. Kazi yako nimeifanya tayari tena.
Mimi hasa nimejionea kila kitu. Kila kitu nimekiona kwa macho yangu mwenyewe. Lakini pia najiuliza swali moja. Wanawezaje kunitendea mimi haya? Yaani nimewakosea kitu gani mimi? Nimewatendea kitu gani kibaya mpaka wanafikia hatua wananipa hukumu kubwa kiasi hiki? Mke wangu ambaye ninampenda kwa dhati, mdogo wangu kipenzi, wananitendea haya. Nimewakosea wapi? Maskini ya Mungu, mdogo wangu nimekuwa nikimshauri mambo mengi sana. Mambo mengine ambayo nilikuwa nimemshauri ndio kama haya. Mdogo wangu, jitafute, tafuta maisha. Mungu akikusaidia upate mke wako uoe. Mke wa mtu ni sumu. Leo nilikuwa nayaongea amenirudia mimi. Najua kuna muda unaweza kumkufuru Mungu kabisa ukasema Mungu, nimekosea wapi? Manake hukumu mimi nayoipata ni kubwa sana.
Pole sana muungwana. Ukiwa kama binadamu ama kiumbe uliyekamilika, lazima upitie haya.
Kuna muda mimi wanajiuliza kwamba ingekuwaje, ushawahi kujiuliza kwamba je, Mungu kama hajasahau kama kuna kiumbe kingine angeomba tena? Maana sisi kila itwapo leo tunakosea, na hata tukirekebishika hatuwezi kuwa kama wale ambao tulivyokuwa mwanzo. Lakini sahau haya, sisi ni binadamu tu. Mimi nina wazo, nikuombe, unaonaje utengeneze safari ya ghafla sana, yaani umdanganye mke wako kwamba mimi nasafiri, aidha unaenda Arusha, unaenda Zanzibar siku mbili halafu narudi, kumbe unabaki hapo hapa Dar es Salaam. Usiende mbali. Yeye atamtengenezea mazingira kwamba kwa sababu leo mume wangu hayupo, labda na kesho siku mbili hizi hata kuwepo, utamuona tu tabia zake. Na ingekuwa kuna uwezekano mzuri zaidi kama ingekuwa kama before, ungekuja nyumbani hapo tungekaa. Lakini kwa sababu sasa ushakuwa mali ya mtu mwingine, naelewa nini maana ya ndoa. Hivyo jaribu kufanya hivyo.
Martha, mimi nakuelewa sana. Na nafahamu jinsi gani ulivyokuwa na huruma. Nafahamu namna gani ulivyokuwa na upendo na ulivyokuwa na moyo smart sana. Mimi nakufahamu vizuri sana. Sio mwanamke muongo, sio mwanamke binafsi, ni mwanamke mwenye moyo wa kipekee sana. Sana. Mimi nimeusikia ushauri wako na nimeuelewa sana. Sana tu. Ila kwa sasa hivi akili yangu mimi haiko sawa. Ila nimekusikia, nimekuelewa. Nitaufanyia kazi. Ila acha sasa hivi nikapumzike kwanza, nikatulize akili, kwa sababu kila kitu ninachokiwaza nahisi ni kibaya. Nataka tu nitafute sehemu kwanza nipumzike, alafu baadaye nitarudi nyumbani.
Sawa, mimi nikutakie tu kila la heri. Najua ni una busara, ni mtu makini sana. Mungu anatoka mwanzo. Mimi nilidumu na wewe kwa sababu ya busara zako. Pole. Nimesikia unataka kuanza kupungua sasa. Ndoa ndo ziko hivyo. Ndio maana mimi kwa sitaki kuingia kwenye ndoa kwa sababu nikianza kuingia kwenye ndoa napiga na mia moja. Sasa niacha.
Mke wangu kipenzi, lengo la mimi kukuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie kidogo. Kuna dharura kidogo imejitokeza. Nimepigiwa simu ofisini, wananihitaji kule, kuna kazi kidogo ninahitajika nikaifanye. Na siku ya leo jioni natakiwa nisafiri nielekee Arusha kikazi. Kwa hiyo nitasafiri siku ya leo jioni, nitaelekea Arusha, na nadhani huko Arusha nitakaa kama sio wiki mbili ama mwezi mmoja au miezi mitatu.
Mume wangu, kazi gani hiyo? Kazi gani ya dharura dharura tu unapigiwa simu huko ofisini, kwani hawajui kama wewe una mke kwamba wakuandae siku mbili siku tatu kwamba unatakiwa usafiri kweli mume wangu? Hivi unategemea huku nyuma mimi unaniachaje mume wangu? Nitakaa na nani? Kwa hiyo mimi nikae peke yangu hapa?
Ni haki yako kulalamika mke wangu, ni haki yako kabisa. Lakini kwa upande mwingine unatakiwa unitazame na mimi pia, utambue kwamba mimi ni mtu wa serikali na kazi za kiserikali unazijua. Mimi hii kazi nilichagua mwenyewe, sio kama nililazimishwa. Na katika maisha yangu nilichagua kuwa upande wa wananchi. Kwa hiyo kazi zetu wakati mwingine huwa zinatokea ghafla. Manake katika hili taifa kuna matukio mbalimbali waga yanatokea. Unaweza ukasikia tukio linatokea sehemu fulani, kwa hiyo unahitajika. Kwa hiyo kama mimi nikihitajika, basi natakiwa niwe sharp. Na kama nitakuwa lazy, maana yake matukio yataendelea kujitokeza. Kwa upande wangu mimi nikipigiwa simu kwa kazi kama hizi huwa nafurahi kwamba naona kabisa viongozi wameniheshimu, viongozi wangu, na ndio maana wameniambia mimi, na kwa kuwa wameniona mimi ninaweza kuifanya hii kazi. Kwa hiyo nikuombe mke wangu, usihuzunike, usilalamike sana. Unachotakiwa wewe ni kuniombea Mungu niende salama nirudi salama.
Yaani mume wangu wewe hujui tu jinsi gani mimi ninavyokupenda. Alafu ukiangalia na hizo safari zenu unaenda huko unakaa mwezi mzima mara miezi sijui 6. Mimi kwanza naogopa kweli mume wangu. Hivi kweli ikitokea siku moja ndio umepigwa risasi huko kazini umekufa, hivi unategemea mimi nitaishije? Nitabaki mwenyewe kweli mume wangu jamani? Mimi hata sijapenda. Kazi gani hizo? Mimi sijapenda.
Nikwambie kitu mke wangu. Kitu ambacho usichokijua. Ngoja nikwambie, sawa? Kama nilivyokuambia, hizi kazi mimi nilizichagua mwenyewe, wala sikulazimishwa. Na toka nikiwa mtoto ndoto yangu ilikuwa mimi Mungu akinisaidia nije kujiunga na jeshi la polisi. Sawa? Na nikwambie pia kitu usichokijua. Kama itatokea siku mimi nimekufa nikiwa kazini, iwe nimepigwa risasi au nimekufa kwa changamoto zozote za kazini, basi mimi moyo wangu utakuwa na amani, kwa sababu nitakuwa najiona kabisa mimi nimekufa kishujaa. Yaani nitakuwa nimekufa kama shujaa. Lakini ikitokea nimekufa na maradhi, aisee, nitahisi nitahuzunika sana, kwa sababu nitahisi nimekufa kijinga sana, nimekufa kizembe. Kwa hiyo hata wewe nakwambia, kama utasikia siku mimi nimekufa nikiwa kazini, basi nataka uwe na amani na umshukuru Mungu, useme Mungu asante kwa sababu mume wangu amekufa kama shujaa, amekufa akiwa kazini, akiwa anaipambania nchi yake.
He? Yaani mimi nifurahi kufa kwako wewe? Hivi kweli mume wangu unakisikia unachokizungumza au tu unazungumza? Mimi kwa kweli mimi sijalizika kabisa na safari yako mume wangu.
Nisikilize, hebu tuachane na hayo. Umesikia? Sikia. Sikia, wewe hutaki kuhuzunika sasa. Sawa vi? Usihuzunike wala usiwe hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ya leo, sawa, nitapika mimi. Na kwenda sokoni sasa hivi, na kwenda kuandaa mahitaji. Sawa sawa, nitanunua kila kitu ambacho nahisi kinafaa. Tutapika wali mzuri, nitakupikia, tutakula, tutakunywa, tutafurahi. Alafu mimi nitaenda mke wangu. Ninachokuomba wewe ni uniombee mume wako, mimi niende salama, nirudi salama. Ah? Alafu mke wangu nitakuaga, sawa? Niangalie basi. Eti. Vi. Sio hivyo basi, mimi nimekwambia nakupikia, utakula. Ha? Na nikirudi nitakuletea simu moja kubwa yale masimu unayoyataka yale ya 600,000 milioni na kitu, sawa?
Sawa, lakini hata sijapenda.
Hamna bana, natakiwa furahi. Wacha mimi niwahi sokoni kwanza nikachukue mahitaji haya. Leo nataka nikuandalie mimi chakula kizuri. Kwa relax. Achana na mambo ya kuwazawaza. Ukiwaza hiyo unakuta mimi nakufaa.
Yaani wewe umejikongoja kongoja, umejiburuza buruza, ukaenda kumfika mke wa kakako. Na kamke kakako nako kakafikika vizuri tu. Hapo visura vikavu havina taibu. Mbona anafanya mambo ya udhalilishaji sasa ya kwenye familia? Ah! Tutatazamwa vipi hapa mtaani hapa mjomba?
Jomba, mimi wala siwalaumu wa watu wawili. Mimi katika maisha yangu kuna kitu nimekigundua. Nilichogundua, siwezi kusema kwamba mimi sina bahati hapa. Ila nilichogundua, huyu mke wangu hakuwa ananipenda mimi. Hii ni kwa sababu kuna siku nilimsikia kwa masikio yangu mawili akiwa anamwambia rafiki yake kuwa mimi sio mwanaume ambaye ananipenda. Ila aliolewa na mimi ili mradi tu kutimiza malengo yake, kwa sababu umri wake unakwenda, asionekane yuko nje ya ndoa, yaani mwanamke ambaye hajaolewa. Na kwa neno lile tu nikajifunza kitu, kumbe hawa wanawake wakati mwingine wanakwenda kuolewa na wanaume ambao hawawapendi, ili mradi tu waonekane ni watu ambao pengine wakiolewa nao waonekane kwamba ni watu ambao wameolewa, lakini wale wanaume wanakuwa hawajawapenda. Ndicho alichokifanya kwangu. Lakini pia nilimsikia akisema kwamba wanaume anaowapenda ni watu ambao ni wa rika lake, yaani kama vile mdogo wangu. Lakini nataka niwaambie kitu hawa watu wawili. Mdogo wangu, mahusiano siku zote yanauma, na mke wa mtu ni sumu.
Na sumu, mke wa mtu sumu.
Leo umenifanyia mimi kaka yako, moyo wangu ni mdogo sana, lakini kesho utamfanyia mtu mwingine hatavumilia. Na ndio maana unasikia kuna watu wakitendewa mambo kama haya wanaua watu, wanawatendea watu mambo mabaya, wanawatendea unyama. Hii ni kwa sababu hujui yule mwanamke ambaye umemchukua yeye kamhifadhi vipi katika moyo wake, amempa nafasi gani. Mpaka ukimwona mtu amefikia hatua ya kumuua mtu, manake huyu amempenda,
Ndio maana yake kama mjomba.
na ndio maana amemuoa. Wewe kutumia tu ujanja ujanja kumchukua, lile ni kosa. Mke wangu,
Unaitwa mke wako kwani bado?
mimi Nataka tu mjomba anisamehe bure, pengine maamuzi nitakayochukua yanawezekana yakawa si mazuri kwa upande wake yeye wala mdogo wangu. Ila mimi kama mwanaume nina moyo kama watu wengine. Mjomba, kwa moyo safi na moyo wa upendo,
Umewasamehe.
mimi hawa nimewasamehe, lakini pia katika kuwasamehe kwangu na waruhusu hawa wawili wakaishi pamoja.
Mume wangu.
Mume wako yuko wapi? Mume wako huyu mpya sasa hivi.
Mume wangu jamani, usifanye
Wewe usiite mume wako, na mume kako kako wapi? Aka huko, angalia huko.
ankuongea na mume wangu basi.
Niongee naye nini wakati tayari kandoa kameshapita hapo. Kuolewa, kurudi nyumbani kutembea. Mume huyu sasa hivi. Ni mshaoana basi, mshaoana. Tena jamaa katumia ka ustaarabu kweli kweli.
Mjomba, mimi siku zote huwa nasemaga kitu kimoja. Watu wanasema wafanye nini kabla hawajafanya, sio baada ya kufanya. Ni heri ukamwelekeza kipofu njia kuliko mtu ambaye anaona. Hawa wote walikuwa wanaona. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa busara, kwa ustaarabu, amani na upendo, muende mkaishi pamoja, mkayaanze maisha yenu.
Nendeni.
Sina kingine cha kuongea na sitaki kitu kingine nikisikie. Nilo
Usifungue kabegi kwanza, usifungue. Usije ukaua mtu. Nyie si mmeambiwa muondoke?
mjomba, mimi nadhani hawasi.
Ngoja ngoja. Nyie ondokeni, mnatafuta bwana kumwagika ubongo hapa. Nenda na mkeo, nendeni mkaishi maisha mapya.
Ndoa ni ishara njema. Ndoa ni baraka. Mume amheshimu mke na mke amheshimu mume. Tujitahidi kutunziana madhaifu yetu. Mke amtunzie mume wake madhaifu yake na mume amtunzie mke wake madhaifu yake. Maana dunia ina mengi, wapo wanaotupenda na wapo wasiotupenda. Lakini kwa nini anadanganya amefikia hatua hiyo mjomba?
Hapo ni kwa kama kwa mbali nasikia kama kale kapanga kafeni ka gesti kale kacha kacha. Unakajua kale.
Okay, tena.
We muongo ndio kashida kako wewe uongo. Yaani uongo mpaka sura haingii mafuta. Hii vipi bwana?
After shot. Okay.
After shot.
Ah, tulieni kidogo. Haya, nyamazeni watoto. Okay, after shot.
We tatizo lako uongo. Na sasa hivi umeweka hayo makope hata mvua ikinyesha urowi.